Mwanakwerekwe, namuona huyo Abduli, namuona huyo Adamu. Nikasema sasa bahati nzuri sijabeba simu, ilikuwa mimi tu, simu nimesahau nyumbani. Nikasema ha, mbona leo sijachukua simu, alafu wahalifu wangu wale pale. Sasa mimi walivyoniona tu kwenye sentimila ya gari, waka ondosha gari yao mbio mbio. Lakini nilishikwa na hasira tu, nikanyoshia kidole, nikamwambia nyie, mezali hii polisi hapa Mwanakwerekwe inawatetea, haisikilizi haki za wanyonge, inajali majambazi. Mtu katiwa hasara yote hiyo bado anajali majambazi polisi kuliko sisi tulioharibiwa vyetu. Yaani majambazi ndio ni haki ya kituo cha polisi cha Mwanakwerekwe, lakini mimi nilioharibiwa changu sina thamani ya pale polisi.
Hao watu wako mitaani na wanapita hivi, watu wanawaona wako mitaani. Na huyo Abduli anapiga kabisa simu, siku nyingine anatutukana kwenye simu. Nyie mtanitafuta na polisi wenu wala hamtanipata. Tena washenzi wakubwa, wapumbavu wakubwa nyie.
Mama mmoja na mdogo wake wakazi wa Mwanakwerekwe Makaburini watapeliwa milioni 14. Tukio hilo limetokea mwezi wa kwanza mwaka 2019, kipindi ambacho mama huyo pamoja na mdogo wake walikuwa wanatafuta banda la kuweza kujistiri na familia zao ili kuondokana na changamoto za nyumba za kupanga. KTV ilifika nyumbani kwa familia hiyo na kuanza kuzungumza na Fathia Mohamed mwenye watoto 7 na Mwanaisha Mohamed mwenye watoto 5 ambao ni watu wanaojishughulisha na biashara ya kuuza chakula, yaani mama ntilie, maeneo ya Kwerekwe. Kwa masikitiko makubwa, wanaelezea nini hasa chanzo cha kutapeliwa pesa nyingi kiasi hicho.
Ilikuwa mimi ni mama ntilie Mwanakwerekwe sokoni, nakaa kwenye nyumba ya kupanga, nina watoto 7. Nikamtuma mume wangu akanitafutie kiwanja au banda. Nikipata kiwanja au banda pia mmestilika, lakini tukakaa tukakaa, mume wangu akansikiliza, akaenda kutafuta banda kwenye maeneo ya Kwerekwe, yani njia Jitimai kwa juu. Akaniambia hapa pamekufaa. Nikamwambia hapa panafaa, mezali ni banda lishezekwa lina na watoto, haina haja tena ya kujenga, ndio lishezekwa ili linatufaa. Basi nikamwambia katafute au wenyewe tupatane ili tukalipane. Basi akaja akaenda kutafuta hao wenyewe, akaja siku ya Jumapili asubuhi. Anaitwa Abduli Hamid, huyo tapeli mmoja anaitwa Abduli Hamidi Haji. Alafu akafuatia na huyo Adamu tuliomkamata na gari. Wao walikuja hawa wawili kwenye hilo tukio, kwenye hilo banda yani. Ndio akamtafuta mume wangu, nyinyi ndio wanunuaji, pamoja na huyo Saidi na Yusufu, na mmoja anaitwa Mwamba, simjui jina lake, lakini jina lake maarufu Mwamba, wenyewe wanamtambua. Kufika Kiembe Samaki pale kumaliza, kamwambia mume wangu haya, kamtafute naibu, kamtafute sheha. Akaniambia saizi sheha hayupo, itabidi tumtafute japo mjumbe wake, mjumbe wa sheha. Tukamwambia anafaa, mezali akifika pale kwa sheha atasema, atamwakilisha sheha. Kaniambia sawa, nafaa. Tukamalizana, tukahesabu pesa, tukamaliza, tukaenda mpaka Kiembe Samaki Mkunazi wa pili. Kufika pale tukahesabiana pesa, tukamaliza mauzo, akanipa dokumenti na wakaniambia itabidi uandike milioni 10, maana ZRB watakusumbua, pesa ni nyingi ulizotoa. Na mimi nikalizika kwenye dokumenti nikaandika milioni 10. Yule babu yeye nikamuuliza, babu wewe nataka nikuulize, hapa tuko katika mauzaji na pesa ni nyingi zinazoenda hapa. Babu wewe huna mtoto? Asema sina, amesha kufa. Babu wewe huna mke? Asema mmeacha. Basi akasema ndugu yangu wa kiume, basi biashara hiyo haifai. Akasema vipi? Biashara hii inafaa. Kaitikia wale wote madalali wale wote walioenda kuhudhuria pale, wakasema sisi Wazanzibari tukiuza kitu chetu hata kama pasishirikishwe mtoto wala mke wala ndugu. Sisi tukalizika kwa sababu palikuwa na mjumbe wa sheha, palikuwa na madalali wote watatu, huyo mmoja hajafika, yeye kaitwa tu, kaiteletewa tu pesa, lakini na yeye katika kwenda kuangalia hilo tukio yumo kwenye hilo banda. Basi tukakaa kuanzia tarehe 20 mwezi wa 5, tukagundua tarehe mwezi wa kwanza Mwezi wa kwanza tarehe 20 siku ya Jumapili, tukagundua yule dalali anasisitiza usiende kuwaambia wale pangaji mpaka miezi mitatu iishe. Nikamwambia mimi nitakaaje miezi mitatu na shatoa mamilioni yangu ya pesa hapa? Moyo mbona haunipi? Sisi tukaenda tukafuta wale wapangaji, tukaambia jamani, kuanzia sasa hivi nyumba imeuzwa hii. Asema hii nyumba haijauzwa, ngoja tumuite nani? Tumpigie simu mwenye nyumba maana anakaa Kianga. Babu akapigiwa simu akasema sijauza kweli. Mimi nikashtuka nikasema ameibiwa, lakini tuko na huyo dalali Saidi tumeambatana na yeye. Tukaenda mpaka kituoni. Kituoni tukafika tukaandikishana kituo cha Mwanakwerekwe hapa. Tukaandikishiana pale, akaekwa siku 2 ndani. Akatoka akasema azidi kutafuta nini? Ushahidi. Na yule mume wangu akawa anafuatilia ile gari, wameifuatilia wakaipata namba. Hiyo gari hiyo Adamu aliyokula milioni 4. Alifuatilia ile gari, alifuatilia mpaka wakaiona ile gari, wakaikamata. Kufika yule Adamu basi naona najuana na mapolisi. Adamu kufika pale yeye ameingizwa kama mtu, wenzio wanaambiwa vua viatu, vua, toa simu, weka mkanda, hata kama nikisema kwa mkono si mbaya. Weka mkanda, weka kila kitu. Lakini yeye aliyoingia mle kaingia kama mwao, anadekezwa. Siku ya siku si tukawa na matumaini, tukasema hapa hatuendi popote. Mezali gari ishakamatwa na huyu kashakili Abduli ni rafiki yako wa miaka 5 na shughuli zao anafanya pamoja, kwa hiyo apewe wiki atamleta. Katika miezi miwili sasa hajamleta mpaka leo, na mpaka gari tulioikamata iliyo na ushahidi iliyobeba pesa zangu, gari imetolewa iko nje. Juzi napita naenda kazini hapo, kazini kwangu hapo Mwanakwerekwe, namuona huyo Abduli, namuona huyo Adamu. Nikasema sasa bahati nzuri sijabeba simu, ilikuwa mimi tu, simu nimesahau nyumbani. Nikasema ha, mbona leo sijachukua simu, alafu halifu wangu wale pale. Sasa mimi walivyoniona tu kwenye sentimila ya gari, waka ondosha gari yao mbio mbio. Lakini nilishikwa na hasira tu, nikanyoshia kidole, nikamwambia nyie, mezali hii polisi hapa Mwanakwerekwe inawatetea, haisikilizi haki za wanyonge, inajali majambazi. Mtu katiwa hasara yote hiyo bado anajali majambazi polisi.
Baadhi ya waliohusishwa na tuhuma hizi madalali walifikishwa kituo cha polisi kwa mahojiano na kutoa milioni 1 ambayo wanasema kuwa ndicho walichopatiwa, huku uchunguzi ukiendelea kufanyika. Abdul Hamid Ali Haji ambaye anashutumiwa kuwa yeye ndiyo kiongozi wa hao matapeli ndiye aliyejiita yeye ni wakili katika uuzaji wa nyumba hiyo iliyopo Mwanakwerekwe nyuma ya sheli ya tatu, na pesa za nyumba zilitolewa katika nyumba anayoishi yeye pamoja na kupeana baadhi ya nyaraka. Kutokana na Abdul Hamad kushutumiwa sana, KTV ilifika hadi kwenye nyumba ambayo anaishi ili kujua je, ni kweli tukio hilo amefanya yeye au la. Matokeo yake tuligonga hodi bila mafanikio yoyote. Hatukumkuta mume wala mke na simu yake ikipigwa haipatikani. Tumejaribu kuuliza majirani kama wanamfahamu kijana huyo, na kama wanamfahamu, wanamfahamu vipi na tabia zake hapo mtaani zipo vipi? Nao walisema haya.
Abduli mweusi mweusi mfupi chembamba mfupi we baba, mtu wake wa karibu ndo mke wendo atajua iko wapi kwa vyovyote. Ukija kuniuliza mimi jirani ndo kama hivyo, kaja saa 8 usiku tena mimi nimemuona kaonekana na mtoto tu, mimi kanihadisia sikumuona. Nikamwambia tu ila ungenishtua, akanambia mie nilihisi umelala alafu nikaona labda yashaisha. Lakini kuwepo Abduli yupo, ila anakuzungurusheni, hataki ile kuonekana, lakini kuwepo yupo. Mie sisemi uongo, mimi nasikia Abduli kwa kaskazini, lakini kuna askari nilimtumia kumuuliza labda Abduli yuko kwako, kwa sababu babake alikuwa mtu mkubwa. Mtu mkubwa, kwa hiyo vyovyote inawezekana anajulikana alikuwa anakaa wapi, ukifanya sasa ule utafiti wa kweli. Lakini ile askari wenyewe nafikiri mimi hawataki, kwa sababu kama babake alikuwa ni waziri kwenye utawala wa Salmini, kwa vyovyote alikuwa anawezekana kujulikana.
Tumezungumza na Sheha wa Shehia ya Mbweni Hassan Mohamed ambapo amethibitisha kupokea kesi hiyo.
Na aliniletea ripoti, nikamuuliza kwanza, alikuwa hatambui, ye mwenyewe alikuwa hatambui anakaa wapi. Tukafanya kazi pamoja naye tukaitambua mpaka anipohisi anakaa, na tumefuatilia. Umeona, mjumbe wangu nilimkabidhi mjumbe wangu akafuatilia, lakini huyo Abduli anotuhumiwa mimi simtambui na hana registration kwenye shehia yangu. Na hapo alipopanga hawakumleta wala kwa sababu of course nafikiri hakai, kama kuja anapenya labda usiku na kwenda shughuli zake, na ana sehemu nyingi nafikiri za kukaa. Umeona? Kwa sababu hata hivi nilivyokuambia mimi hata sura yake simjui, nasikia tu yuko hivi yuko hivi. Na hata mkewe tulipomhoji anasema anaingia usiku anatoka usiku.
Kaka wa familia hii iliyotapeliwa anaomba serikali iingilie kati jambo hili, kwani wasipochukuliwa sheria matapeli hawa wataendelea kuliza watu zaidi na zaidi.
Sasa hivi mimi ninavyoiomba serikali kupitia waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kwa sisi wanyonge tunahangaika tunatafuta riziki kwa halali, watusaidie kuhusu kuwakamata hawa watu, kwa sababu askari wa kituo cha Mazizini Mwanakwerekwe anashirikiana nao. Sasa mtu anayeshirikiana na askari, hata silaha ya serikali anaweza akapewa akatumia ikaanza kutuzuru sisi wananchi tunaotafuta riziki kwa halali, tunalipa kodi, ye atunyang'anye pesa zetu tutafute kwa halali. Kwa hiyo ina maana sisi tunamwomba waziri wa mambo ya ndani ya nchi aje alishughulikie hili swala. Maanake mpaka sasa hivi tushafika mwisho, hatuna uwezo tena. Kwa sababu kwa mara ya mwisho alinipigia simu akaniambia wewe utanitafuta na hao askari wako na wewe mwenyewe utazunguka mpaka kwa hapa Zanzibar, wewe huwezi kunikamata kwa sababu mimi mwenzio nimezaliwa, wewe mgeni wa kuja. Nikamwambia sawa, kama hivyo haya basi mimi sina neno.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, nini maoni yako kuhusiana na tukio hili? Lakini nakusihi endelea kuwa nasi ili kujua nini hatma ya mkasa huu. Usisahau kulike na kusubscribe KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.